Inapokuja suala la kuimarisha afya ya mama, wasichana na watoto ni kipaumbele changu cha kwanza kama waziri, lakini pia ni kipaumbele changu cha kwanza kama mbunge, lakini pia kama mama. Mimi nawapongeza sana sana wahudumu wote wa afya katika mkoa wa Mwanza, licha ya changamoto kubwa sana za uhaba wa watumishi kati yenu, uhaba wa miundombinu, uhaba wa vifaa na vifaa tiba, lakini tunaona matokeo chanya katika utoaji wa huduma za afya. Hongereni sana sana sana. Na nitumie fursa hii pia kuwaomba wabunge. Mara nyingi sisi viongozi tumekuwa warahisi sana kulaumu watoa huduma za afya, lakini nafurahi sana Mheshimiwa mbunge, umetupa moyo, umetupa moyo kwa kuthamini kazi kubwa na nzuri ambazo watoa huduma za afya wanatoa nchini Tanzania. Leo nasimama hapa kifua mbele kuona kwamba katika mkoa wa Mwanza vituo vya kutoa huduma vimeboresha huduma zao. Mwaka 2015 vituo ambavyo vilikuwa na nyota 3 kwa mkoa wa Mwanza kilikuwa ni kituo kimoja tu. Leo tuna vituo 116 vina nyota 3. Maana yake huduma zinazotolewa katika vituo hivyo vinakidhi viwango na vigezo vilivyowekwa na Wizara ya Afya, lakini pia ndivyo ambavyo vinatambulika na Shirika la Afya Duniani. Na tumejifunza kadri tunapoimarisha ubora wa huduma, tunapunguza vifo, tunapunguza ulemavu, lakini pia tunapunguza magonjwa. Lakini jambo ambalo limenifurahisha, mkoa wa Mwanza katika mwaka 2015 vituo ambavyo vilikuwa na nyota 0, maana yake havina ubora, vilikuwa ni vituo 151 mwaka 2015. Leo tunaongelea vituo 7 tu. Mimi ninaamini mkuu wa mkoa na RMO, hata hivyo vituo 7 tutakapokuja kufanya tathmini ya ubora, mimi naamini katika mkoa wa Mwanza hakuna kituo kitakuwa na nyota 0. Lengo letu, vituo vyote vya kutoa huduma za afya Tanzania tunataka viwe na nyota 3 kwenda juu. Maana yake huduma zinazotolewa zitakuwa ni huduma bora. Wanawake wengi hawapendi kujifungulia kwenye vituo vya kutoa huduma kwa sababu ya huduma mbovu, lugha chafu. Kwa hiyo unapoona namba ya wanawake inaongezeka, maana yake wana imani kubwa na huduma zinazotolewa katika vituo vya mkoa wa Mwanza. Tumeweka lengo 2020, tunataka katika kila wanawake 100 wajawazito, wanawake 80 angalau wajifungulie katika vituo vya kutoa huduma za afya. Lakini pia nimefurahi kuona kwamba kiwango cha matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango kimeongezeka kutoka asilimia 14 hadi asilimia 22. Lazima tujipongeze, na hasa watani zangu mimi nawajua Wasukuma, nyie mnajua mambo ya kuzaa ndio fashion, hobby. Watoto wengi ndio inakuwa raha. Kwa hiyo msisikitike, si ndio kina Mabula hawa, wao wanataka tu. Kwa hiyo bado sio mbaya kama mmetoka asilimia 14 hadi 22, nawapongeza sana. Lakini nimalize pia kuona mafanikio makubwa katika kupambana na malaria kwamba mmepunguza kutoka asilimia 15 hadi asilimia 8. Kwa kweli nimefurahi sana nikiwa waziri mwenye dhamana na afya. Nasema kwamba hakika sekta ya afya katika mkoa wa Mwanza inaendelea kupiga hatua na imeleta maboresho makubwa sana.
Idadi yetu tunakadiriwa kuwa karibia 460,000 na kitu hivi. Wakina mama peke yake wako 218,000. Wakina mama wenye uwezo wa kuzaa wako 15,666. Wilaya Nyamagana mara kadhaa tunazo kata 18, lakini tunazo vituo vya afya vipo viwili ambavyo havina sifa ya kuitwa vituo vya afya. Sasa idadi ya wagonjwa waliopo sasa wakina mama ambao wanajifungua na wanapoteza maisha kutokana na changamoto zilizopo, ukichukua mwezi Januari mpaka Machi peke yake karibia wakina mama 18. Na hawa sio wote kwamba ni wakazi wa Nyamagana. Kwa ukweli ni kwamba Mheshimiwa Waziri, ni kuombe kupitia hadhara hii, ikiwezekana muwe mnatuletea mafungu kulingana na idadi ya wagonjwa wanaotibiwa, Inaweza ikatusaidia sana kuepuka na changamoto nyingi. Tunaomba mtusaidie kwa kadri mnavyoweza kuhakikisha Nyamagana ambayo ni kitovu cha mkoa wa Mwanza inapata vituo hivi vya afya ili kuepukana na changamoto hii kubwa tunayokabiliana nayo. Tuokoe maisha ya mama na mtoto wanaopoteza maisha wakati wa kuhangaika kutafuta huduma.
Kwa kuwa hospitali ya rufaa ya Sekou Toure ina msongamano mkubwa na watu wanakuwa wengi, hapa mjini kati pote ambapo mimi ndio diwani na niliahidi hatuna kituo cha afya, naomba kituo cha zahanati yetu ya Nyamagana ipandishwe sasa ipate kituo cha afya ili kukidhi mahitaji ya wananchi katika kutekeleza ilani na kutoa huduma bora kwa wananchi. Utakuwa umesaidia, umetendea haki wananchi wa Nyamagana wa hali ya chini ili tupate kituo cha afya.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.